Ule usemi maarufu wa Kiswahili ama wa Waswahili wa muosha huoshwa, nadhani unaweza ukawa na nafasi kubwa sana na ya wazi kabisa juu ya moja kati ya watu maarufu nchini Tanzania kutokea. Kiuhalisia hii inaweza ikawa ni moja kati ya usemi wa wazi kabisa ambao unaweza ukawa unamhusu moja kwa moja. Diva the Boss amekuwa msemaji wa mahusiano ya watu wengi sana na amekuwa akijihusisha na mambo mengi sana yanayowahusu watu. Sipendi kurudia mengi, lakini juzi tu hapa alijikuta kwenye headlines kubwa sana, watu wakimpromoshea matusi, wengine wakimtolea lugha ambazo si rafiki, baada ya kuingilia kauli aliyokuwa ameizungumza moja kati ya Watanzania maarufu vile vile mwanamuziki lakini pia mwanamitindo Feza Kessy, ambaye alitumika kama video vixen katika video ya Harmonize wote. Video imeenda na watu wengi waliijadili kutokana na uhalisia uliotumika katika video hiyo, lakini pia namna ambavyo mazingira yalitengenezwa, huku kila mmoja akihisi ama akidhania kilichofanyika mle ndani ni kweli, kiasi kwamba ilienda kutengeneza mpaka picha ya mahusiano kati ya watu hao. Sasa alizungumza mambo mengi sana baada ya mwanadada huyo kujihusisha na Harmonize, kuonekana wazi kabisa amependa ile support ambayo amepatiwa, lakini si hilo tu, kubwa zaidi ni ile ambayo aliweka wazi yeye kwamba tangu amefanya hiyo video hata followers wameongezeka, watu wanaomtafuta wamekuwa ni wengi zaidi. Sasa baada ya yeye kujihusisha ama kuonyesha wazi kabisa kwamba anatamani kuwa karibu zaidi na familia ya Konde Music Worldwide, ilizua maswali mengi, na kitu ambacho kilikuja kuibua maswali mengi ni baada ya kauli ya Diva kwamba Harmonize hakufai na stuff kama hizo. Wengi walisema inaonyesha yeye ni mtabiri na ni mtu ambaye anaweza akachagulia watu sahihi wa kuwa naye, lakini tunasema umnenealo mtu yawezekana likawa kwako, hivyo ni vema jitahidi kumnenea mema, ili kama ni mema unataka yaje kwake yapite na kwako vile vile. Sema unapomwombea mema zaidi mtu ni thawabu kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko ukimwombea mabaya. Sasa yamemkuta yeye baada ya ndoa yake kutoeleweka, kutokuwa na taarifa kamili ya nini kinachoendelea, lakini kinachoendelea mtaani ni kwamba ameachika. Sasa Mwijaku kampitia vibaya mno, bila uoga, bila hofu, bila kupepesa macho, na yeye kamsema vile vile kutokana na kile ambacho amekifanya. Kwanza ameweka picha ambayo ame screenshot post yake ya Twitter ambayo alitweet na kutujulisha wazi kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao amemsema Diva. Tweet yake ilikuwa inasomeka hivi: ndoa sio kwapa, nasikia na dada yenu mwenye mdomo kama kifyera kaachika na mganga wake, ngoja asomewe dua na ubani maiti, hata sauti haitatoka konyo. Akamalizia hivyo, lakini kwenye caption akasema mbona hamsemi jamani, kumbe ni kifyera naye chali. Hehehe. Akacheka vile vile. Kauli za Mwijaku zinakuja kutupa tafsiri ama zinakuja kutukumbusha yale maneno ambayo Diva amekuwa akiwasemea wengine, maneno ambayo amekuwa akiongea sana katika mitandao ya kijamii. Sasa hapa ni kama wamekutana watu wawili wasemaji wa maisha ya watu, Diva pamoja na Mwijaku. Diva hapendi kuitwa msemaji wa maisha ya watu, anasema yeye huwa anafanya kazi ya habari ambayo haimuhitaji kuwa bias wala haimuhitaji kuwa upande wowote. Yeye anafanya kazi ya kutufikishia taarifa zile ambazo mashabiki, wafuasi, wasikilizaji na watazamaji wake wanatakiwa kuzipata. Lakini anasahau kwamba anaonyesha chuki wazi wazi juu ya kile kinachoendelea katika jamii, hasa kwa upande wa wasanii. Kwenye video iliyopita nimekuelekeza vizuri zaidi namna ambavyo chuki ilianza kati yake yeye na Harmonize, while before alikuwa anamsupport sana Harmonize. Sasa leo kayakanyaga kwa Mwijaku. Mwijaku kaona lisimpite, sijui kifyera manake nini, kazungumza yeye hatuelewi, lakini moja kwa moja ni tafsiri ya kwenda kwa Diva, kwa sababu amesema ana mdomo sana, kwamba anazungumza na anazungumzia sana mambo ya watu, huenda na yeye amempata. Kwa nini watu wengi wanafurahia hiki? Lakini kwa nini amesema mganga wake? Hapa ni siri nzito ambayo anakuja kutuambia. Kulikuwa na tetesi mwanzoni wakati ndoa ya Diva inaanza kufungwa ama inafungwa, watu wengi walikuwa wanamuhusisha Sheikh Abdulrazak na imani za kiganga. Lakini yeye alikuwa anakanusha mara nyingi sana kwamba yeye anawafanyia tiba watu kupitia visomo, lakini pia kupitia dua mbalimbali.
Hii issue ikawa na tafsiri tofauti katika maeneo tofauti, na moja kati ya watu ambao walitumia nguvu kubwa kuprove wrong watu, kututhibitishia kwamba mume wake si wa namna hiyo, basi alikuwa ni Diva mwenyewe. Lakini leo Mwijaku anamuita mganga kwa sababu kuu zifuatazo. Wanaomfahamu awali wanasema Abdulrazak alikuwa anafanya huduma hiyo ya kusaidia watu kama mtaalam, hiyo iko wazi, na wengine waliweka mpaka ushahidi Instagram. Lakini yeye kwa imani ya Kiislamu anasema watu wanashindwa kutofautisha, watu wanashindwa kuweka mambo sawa kati ya dua pamoja na uganga. Lakini sababu nyingine ambayo watu wanafikiria kumuita hivyo ni elimu ambazo amekuwa akizitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa akitoa elimu tofauti tofauti za namna watu wanavyofanya kutengeneza malimbwata, namna ya kutengua limbwata, namna ambavyo mtu anatakiwa utambue ama uikomeshe mtu akikufanyia limbwata, na aina ya malimbwata ambayo amekuwa akiyatoa majina kabisa. Kuna moja kati ya video ambayo ilionekana, moja kati ya wanamama si nzuri sana akitoa nguo yake ya ndani akichanganya na chakula ambacho kipo jikoni, baadaye akaenda kumpakulia mume. Aliita jina fulani hivi kwamba ni aina ya limbwata ambayo ukiwekewa hiyo utoboi. Lakini ilikuwa ni sehemu ya kitu ambacho ana promo anachokifanya yeye. Kwenye comments watu wengi walisema hata ufanye nini hatuji, saizi hali imekuwa ngumu, unakosa wateja, unaona namna ya kujitengeneza. Lakini aliweka wazi kwamba kwake vitu kama hivyo ni rahisi kuvisolve. Sambamba na hilo, amekuwa ni mwalimu sana wa mambo ya mahusiano. Amekuwa akishauri watu tofauti tofauti, akiwazungumzia watu tofauti tofauti, akiwaeleza namna ya kukabiliana na changamoto zao za mahusiano na mambo kadha wa kadha. Kitu ambacho tunakisubiri kuona ni nini atakifanya kuhusiana na ndoa yake. Bahati mbaya, hii si habari njema, mwaka jana walipata ajali ambayo yeye aliumia. Diva kidogo alitoka vizuri, alikuwa salama. Waliposti sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi waliwaonea huruma, lakini wengine wakawa wanahusisha tena hizo ajali na imani za kishirikina. Sasa je, nini ni nini? Kipi ni kipi? Na tutaelewa kipi juu ya hili linaloendelea? Nadhani muda unaweza ukatupa majibu ya kila kitu kinachoendelea. Ila ukipita katika ukurasa wa Abdulrazak ambaye ni mume wake, yeye ameandika tu tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2023 Ijumaa, saa 1:30 jioni. Sijui kuna jambo gani. Huenda kila alichokiposti Diva alichoambia ni single lady. Je, ni kweli kwamba ameachika au kuna kitu ambacho anakipromo, so anatafuta attention kwa ajili ya kutengeneza utayari wa watu kwenda kushuhudia hicho kitu chao. Yote tutayajua pindi itakapofika hiyo tarehe 20, tujue mume wake ni kitu gani amekiandaa, ambaye ni Sheikh Abdulrazak. Lakini je, kama kweli Diva ameachika, ataweka wapi sura yake? Kwa sababu amekuwa akizungumzia sana mahusiano ya watu, akitoa kasoro za baadhi ya watu, na leo ipo kwa upande wake. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kusubscribe na kuacha comment hapo chini. Hatua TV with you everywhere.